Hawa wangwana eti wananiambia kwanza eti haya, si yako sawa, niendelee. Your Excellency, Your Excellency, tuko na contractor ambaye ako kwa hii barabara. La kwanza ni kushukuru kwa kilomita 8 au tofauti ambayo imewekwa lami. Si ni vizuri kushukuru kwanza? Sasa ukitoa kutoka kilomita 40 utoe 8, imebaki 32 kilometers. Na hiyo 32 kilometers, Your Excellency, ilianza last year wakati rais wetu alikuwa amekuja kuzindua hii barabara. Your intervention, Your Excellency, na kuomba Your Excellency, uite huyu contractor ambaye anafanya hii barabara, umpee conditions kamili, akuje na timu tatu ya kutengeneza hii barabara. Iwe na timu, Your Excellency, ambayo inakuja na upande ile ya Kiambereria, timu nyingine ianze hapa Chepsir, Your Excellency. Na hao wangwana umeniambia hiyo barabara ikiisha, kwa next government utaniona hapo bunge. Si ni kweli? Sio ndio mlisema ni signature yangu ama namna gani? Mlisema hivyo? Your Excellency, nitakuomba hiyo, na mimi najua wewe ni rafiki yangu wa kunisikiza. La lingine nitakushukuru pia sababu umenishikilia. Kwa sasa ile gazeti ambayo inaendelea saa hii ya kandarasi, barabara ya Kabucho Kipkoris iko kwa kandarasi. Na hiyo, Your Excellency, najua inaendelea. Hiyo nataka nikushukuru. Kuna shida ingine kidogo ya jirani yangu hapa kutoka junction ya hapa kwenda Chepseon. Hiyo section kidogo, kama vile unaweza niita, uniita na Cherorot sababu yeye ni jirani yangu. Tuongee uone hiyo section is around 7 kilometers. Ala atakuona hiyo. Wamenesema ni hapo. Lingine ni ndugu yangu hapa upande hii kuna barabara inaenda Samburet. Nitakuomba mdozi wangu. Hapo Samburet kuna barabara inakuja inamalizia hapa Kuresoi. Is around 20, 23 kilometers. Nitakuombea Mungu akupe ila kuguze. Maigesa. Mungu akuguze mdozi wangu. Yeah? Utakapofika Nairobi uniambie Mutai kuja kwa ofisi yangu nikupe ujumbe bora ya kujenga Kuresoi constituency. Si ndio? Your Excellency, najua leo ukimaliza hii shughuli ya hapa, nimeona malori ya blue iko pale. Kuna program ambayo umetusaidia ya stima kupitia serikali ya William Ruto ambayo nitakuomba nafasi baadaye we flag off poles ya stima ambayo iko hapa iweze kusukuma kwenda mbele. Notuliane bagoro ara yotoru chito abre kimi yu kenye. Ana kowalak nye pole pole. Cheboy, we kuja karibu. Na umepitia mahali ungepitia pale, mahali viongozi wamepitia. Nyon, karibu sana. Ndio? Asante sana. So kwa hivyo ukasongo mie au koitai matatizo chekichang'ake. O matatizo choto tugul koking'ete 15 years chekiitou ilo ene. Ana kobitu amut. Okase komie? Harambee! Harambee! Your Excellency, kuna stima ambayo ingawa tulipata hiyo na ni asante. Kuna mahali hapa, Your Excellency, tulijaribu kugawa ikanilemea kidogo. Ukasema mie? Ikanilemea kidogo, Your Excellency. Kuna stima ambayo ipo karibu na hapa town inaitwa Mwaragania na mashamba na kia mashamba hapa chini. Wale uko zingine mwao hapa chini, Your Excellency. Nitakuomba leo utakapokuwa hapa, Mungu akuguze unipe stima mbili tatu, na Mungu akuguze unipe tano, sababu connectivity hapa Kuresoi North nilipata ikiwa at 22%. Si ndio? Ama namna gani? Si nyinyi ndio huwa mnanisukuma kwa stima? Ama namna gani? Ni wangapi hapa hawana stima? Naona ni kama wote, Your Excellency. So kwa hivyo mdosi amefika hapa, mi najua atasema jambo na tutaenda kupona hapo mbele, si ndio? Tushukuru hawa wana bodaboda sababu wametualika, si ndio?
Harambee! Unajua mlikuwa mnafikiria ati itakuwa tu ni barabara nini empowerment peke yake na tuweke full stop. Si ndio? Kibarune tuga ropta ukastoi? Yeah. Bakajo kelel tugu kobwa gaa. Ha? Yes. Ama kelel kobwa gaa. La tatu, Your Excellency. Ukiona kwa serikali yetu mambo ya ajira, ingawa najua ni kitu yenye ni kizungumkuti, ndio maana tunafanya empowerment, tunafanya hizo shughuli zote. Your Excellency, kama kutakuwa na kaugali kidogo ile unaweza sema Mutai, kuja tufanye nayo affirmative action ya Kuresoi North. Tukutafutie kijana moja hapa, tukutafutie kijana mwingine nyota moja pale Sirikwa na Kamara moja moja. Si ni vizuri kuomba ile yenye inatosha na ni ile yenye itawezekana, ama namna gani? Your Excellency, nitasema barikiwa sana sana. Kwa hiyo Harambee! Harambee! Ma komanda no olimbo taban olin tugul sikonai kele miten emet komie. Your Excellency, mimi sitakuwa na mengi ya kunena, eh? Kuliko niseme mingi na tukose yote, ama namna gani? Sababu Your Excellency, najua utakuja na utakuja siku ingine, siku yenye utakuja kuicommission hii barabara, sababu kutoka leo nitakuandia over, ushika hapo ukamate, uwe unasukuma. Ukifika siku hiyo ingine tutakuja kuangalia mahali tumefika na tusonge mbele kwa pamoja, si ni kweli ama namna gani? Yes. Unaona? Your Excellency, kutakuwa na jambo ingine nitakuongelesha hapo. Kwa ilikuwa ni special request ya hapa. Kuna mtoto mmoja ya area hii amekuwa na kabili ya hospitali mahali, nitasimama na nitaketi na wewe hapo, alafu nipange. La kwa ndio bora baretu ni wewe ya mchango wa hii. Si ndio? Kiboisie ng'ombe na dala nenye. Unaona? Your Excellency, hiyo nitakuja hapo sababu mimi nimepewa karibu niketi na wewe hapo. Your Excellency, unajua hii maneno yote hawa wangwana walikuwa wananijua wakati fulani before niokoke na nikuwa ambassador wa msitu. Wakati huo mdosi, kuna shughuli nyingine nilikuwa nafanya kwanza. Hapo nilikitama vile. Lakini nimeokoka. Ndio maana tuko na programs mingi ambayo wewe uko nayo ya upanzi wa miti. Na mimi ni mmoja ya ambassadors ambao wanaongoza maneno ya kupanda miti, si ndio? Ndio nilipe deni yote, hata ile ingine nafikiri nimemaliza hiyo. Sasa ni kulipia wengine pia, sababu si haikuwa mimi peke yangu na tuliokoka wote, si ndio? So Your Excellency, nataka niseme kwamba leo tuko na hawa wadosi na wamenituma, wamesema wewe umetutembelea leo, hawa bodaboda, ati wameniambia ati niombe nafasi siku moja za zile uko free pale Karen, nilete watu wa Kuresoi hawa wakuja wakutembelee pale. Ama hamkunituma za zile? Mlinituma? Hebu nione kwa mkono. Boss ameona. So siku moja hapo katikati za zile kazi imeshuka chini kidogo, tuende huko tumsalimie yeye. Ama namna gani? Harambee! Harambee! Your Excellency, kwa kukanyaga hii mchanga, mimi najua Mungu ako na wewe huko mbele. Nataka unishike mkono, nikuwe mtu wako wa mkono. Mahali popote unataka nitekeleze, mimi niko tayari na hawa marafiki zangu wenzangu tuweze kusonga mbele kwa pamoja. Ama namna gani? Harambee! Your Excellency, nataka nifunge hapo sababu najua wewe uko na ilikosa maneno ya titling. Nataka speed yako, nimekuwa nikisukuma hivi na hivi lakini sijapata momentum ile ya juu. Najua simu yako tu ikiingia pale Lands pa na useme nimetuma Mutai, mtu wangu wa mkono, najua kwa title na mambo ingine ambayo iko na hawa marafiki zangu itaweza kutatuliwa. Ikiwa moja yao ni ile story caveat imeshainuliwa, ni kumalizwa tu. Au kaze? Yes. Hiyo ndio jambo ambalo niko nayo. Your Excellency, uko na maneno ya kutosha, najua utakuja kutekeleza hapo. Nataka niseme leo ilikuwa ni mchango. Sawa sawa. Mmenisikia? Leo ilikuwa ni mchango. Na mimi kama mmoja ambaye alikuwa ni mwana bodaboda tena, hakuna kitu sikufanya kwa hii dunia, Your Excellency. Nikishika hiyo boda nilikuwa naendesha naweza kanyaga kichwa na bado nikimbie. Si ndio? Basi baba. Harambee!
Wale tu yoni. Harambee! Your Excellency, leo ni kutoa. Na ukarimu unaanza nyumbani. Na nyumbani hapa ndio mimi. Mimi mwenyewe. Nitatoa mchango yangu, alafu niweze kualika seneta wetu Majority Leader Aaron Cheruiyot akuja endeleze kutoka hapo, si ndio?